ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق، ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله، ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر، ولكن البر من آمن والكتاب والنبيين. وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس والصابرين والصابرات في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأغيار.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka anta tawwabur rahim. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma sahhil lana kulla ma nurid wa najjina kulla ma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif ya latif, ولطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Leo tunaendelea na uradi wetu wa kikao chetu hiki insha Allah cha khair, na Mola tulipe kheri za dunia na akhera. Jana tumemsoma Ikrima ibn Abi Jahali, mtoto wa Abi Jahali, sivyo ndivyo? Tulijifunza mengi katika kumsoma sahaba huyo, na tunarudia kukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala alivyotueleza katika surati Sad kwamba kuna watu duniani wao kwa mtazamo wao wanajiona ndio watu wa Mungu na wengine ndio watu waliopotea kabisa, watu wa sheitani, na wakajitukuza wao wenyewe kwa wenyewe kwa nafsi zao, na hiyo haitakikani. Mola anasema fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Katika surati An-Najmi Mola anasema fala tuzakku anfusakum, msizitakase nafsi zenu mkajiona kwamba nyie ndio mmeshaingia peponi mkiwa bado mpo hapa duniani. Huwa a'lamu biman ittaqa, Mola subhanahu wa ta'ala yeye ndio anayejua ni nani mcha Mungu zaidi, kwa sababu yeye ndio anaziangalia nafsi zetu, anaangalia amali zetu. Kwa hiyo Muislamu usijitukuze mwenyewe kwa mwenyewe ukajiona ndio tayari umeshafanikiwa pale unapoona Waislamu wenzako labda wapo katika mazingira sio kama ya kwako, yani wewe unatakiwa waombee dua, waombee dua, Mola awatoe kule waliko waje katika mambo ya kheri. Usiwalani isipokuwa uwaombee dua. Tukaona zile aya Mola Subhanahu wa Ta'ala alizotueleza katika sura Sad aya 62 63. Kuna wale ambao waliochukua nafasi ya kwamba wao ndio wacha Mungu na wengine ndio wamepotea, na hii imetukuta hasa katika ulimwengu wetu wa sasa. Yapo makundi kabisa kabisa na wanatoa misimamo ya moja kwa moja kwamba wao ndio watu wa haki na wengine ni watu wa batili. Hii ni hali ya hatari sana. Ukiwa bado uko hai hujajua hatima yako, wewe ni kumwomba Mola atupe husnul khatima, mwisho mwema. Mabadiliko ni muda wowote aweza kukukuta, na usimhukumie mwenzako kwa bado hujajua mwisho wake. Sasa wale watu ambao walioishi kwa kuchukulia kwamba wao ndio ni watu wa kheri na wengine ni watu wabaya, watu waovu, watu wa shari, tukaona zile aya katika Qur'ani zinatueleza kwamba wale walijiona kwamba wao ndio wao wako katika haki zaidi kuliko wengine, wanajikuta wako motoni, na wale waliowaona ni watu wabaya hawawaoni motoni. Qur'ani ikasema kurekodi habari zao, waqalu, watasema ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Wamefika motoni sasa, wanasema sisi mbona hatuwaoni wale watu ambao tulikuwa tunawahesabu duniani ni watu wabaya, min al-ashrar, ni sharrul bariya, na wao wakajiona ni khairul bariya. Kunna na'udduhum min al-ashrar, tulikuwa tunawahesabia na kuwaona kwamba ni watu wabaya. Attakhadhnahum sikhriya, kwa kweli tuliwadharau Na tulifanya makosa makubwa sana kuwadharau na kuwaona kwamba hawafai, wakawa wanasema amzaghat anhumul absar, au macho yetu tu yamebabaika, macho yetu yamebabaika, hatuwaoni, lakini wamo. Walisahau kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ndani ya sura Hujurat, Mola aliposema ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna. Waislamu wamekatazwa kabisa waumini wanamume wasiwadharau wanaume wenzao kabisa kabisa, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao kabisa kabisa, usifanye hivyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa ni watu wenye kujiona siku zote bado si tuko kwenye kukosea. Usijione wewe ndio uko katika haki siku zote. Hapana, jione wewe bado ni mkosefu, bado unaitafuta haki. Tumemwona Ikrima jana alikuwa ni mtu wa aina gani, lakini tizama mwisho wake. Na leo tunamsoma mtu ambaye alikuwa ni mtu mbaya sana, mtu mbaya, lakini amefariki hajafanya kheri hata moja na akaingia peponi. Hebu msikilize huyo sahaba, alikuwa ni jambazi hatari sana kabla hajasilimu. Msikilize huyu vizuri, hawa salaf na salaf. Ukiwasoma hawa utaona utakuwa na adabu, utaangalia nafsi yako na Mola wako, usiwadharau watu. Huwezi kujua mtu atamaliza vipi umri wake kabisa kabisa. Leo tunamsoma mtu ambaye alikuwa ni mtu mbaya sana, na utaona alikuwa ni mtu wa aina gani. Anaitwa Zaidul Khairi, Zaidu al-Khairi, lakini asili yake yeye alikuwa anaitwa Zaidul Khaili al-Khaili. Mtume akambadilisha jina akamwita Zaidul Khairi baada ya kusilimu. Katika ujahilia alikuwa anaitwa Zaidul Khaili, katika Uislamu alipoingia akaitwa Zaidul Khairi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lillahi darruka ya Zaidu, ayu rajulin anta. Kalimatu tadulu ala taajjub, ni neno linaloonyesha kushangaa. Tulishasema msamiati huo kwamba Mola akupe kheri nyingi ewe Zaid. Lillahi darruka ya Zaid, Mola akupe kheri nyingi sana. Na tulisema darru ni wingi wa kumiminika maziwa. Ayu rajulin anta, ni mtu gani wewe? Haya maneno alisema Mtume na tutayaona huko mbele. Maneno yametoka kwa Muhammadun Rasulullah. Anasema nasu maadinun khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam. Watu wote duniani tumekaa mfano wa madini. Mtume anasema kuna mtu ni mtu lakini madini yake ni dhahabu. Kuna mtu madini yake yeye ni almasi, mwingine ni tanzanite, mwingine ni fedha, wengine ni kadha wa kadha. Madini ni mengi, shaba, wengine mabati. Almuhimu, Mtume anasema nasu maadinu. Unaona watu walivyo hawa, wamekaa kama vile unavyoona madini, wanatofautiana thamani. Khiyaruhum fil jahiliya, utawaona wale wabora wao waliokuwa katika ujahilia kabla hawajaingia katika Uislamu, walikuwa ni bora, wana thamani, wana vyeo, ni watu wa maana. Hao hao khiyaruhum fil Islam ndio wamekuja tena kuwa bora katika Uislamu. Tizama kina Umar ibn Khattab, walikuwa ni watu wanatisho, Bado hawajaingia katika Uislamu. Lakini tizama walivyoingia katika Uislamu, wameingia na ile tisho lao vile vile, khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil Islam, na ndio umekuwa tena bora katika Uislamu. Na wengine wengi katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kina Abubakar as-Siddiq, kina Uthman ibn Affan na wengineo. Sheikh anasema fa ilaika surataini li sahabiyi jalil, ni tunakupa sura mbili, yani picha mbili za sahaba wetu huyu mbora kabisa na mtukufu. Khattat ulahuma yadul jahiliya wa abda'at ukhrahuma anamilul islami. Kutibat bimaana khattat, kutibat ulahuma, picha ya kwanza imeandikwa yadul jahiliya, na mkono wa jahilia alipokuwa bado huko. Tarehe yake ya kwanza tutaisoma. Wa abda'at ukhrahuma, na nyingineyo iliyoanzishwa na kuandikwa kwa uzuri kabisa, anamilul Islam, na vidole vya Uislamu. Sasa hebu nisikilize vizuri katika tarehe ya kisa hichi, kuna mambo mengi tutakayojifunza kumsoma Zaidu al-Khair. Amma suratul ula fatarwiha kutubul adabi, ama tunapotaka kumsoma Zaidul Khairi katika ile picha yake na sura yake ya kwanza, tunasimuliwa na vitabu vya adab. Nimeruka. Dhalika sahabiyu huwa Zaidul Khairi, naye si mwingine ni huyo Zaidul Khairi. Kama tulivyosema, aliitwa Zaidul Khairi kwa sababu alikuwa ni mvamizi hatari, yaani yeye peke yake anaweza kuvamia sehemu ya watu hata 3,000 4,000 akawamaliza na akachukua mali zao zote na akaondoka. Akaitwa Zaidul Khairi kama tulivyokuja kuona hapa katika tarehe yake. Kama kana yadhuhuhu nnasu fil jahiliyatihi, kama vile alivyokuwa akiitwa na kusemekana katika jahilia, zama za jahilia zake. Wa Zaidul Khairi, na akaitwa Zaidul Khairi kama daahu Rasulul Karimu sallallahu alaihi wasallam baada islamihi. Kwa jahilia alikuwa anaitwa Zaidu al-Khairi, katika Uislamu akaitwa Zaidul Khairi. Amma suratul ula fatarwiha kutubul adab, ama picha yake ya kwanza inasimuliwa na vitabu vya adab. Fataqulu haka Shaybaniyu, anasimulia huyu Shaybaniyu an sheikh, kutoka kwa shekhe wake min Bani Amir, kutoka katika kabila la Bani Amir. Qala, anasema hii sasa tunaisoma zama za jahilia yake alikuwaje? Asabatna sanatu mujdiba, tulipatwa na mwaka wenye ukame. Sanatu mujdiba, mwaka usiokuwa na mvua, vyakula hakuna, hali ngumu. Halaka fiha zar'u, wanyama walikufa sana katika mwaka huo kwa sababu hakuna majani, hakuna maji, vyakula viliangamia. Wadharu, dharu ni zile chuchu za wanyama zile, kwa maana kuna anakusudia hapo maziwa yalikuwa hakuna. Fakharaja rajulu minna biiyalihi ila alhira, mmoja katika sisi katika Banu Amiri alitoka kwenda katika mji wa Hira, baina madinatu fi Iraq, baina Najf wal Kufa. Tumeshasoma soma sana huu mji, sehemu moja inaitwa Hira, akakimbia kwenda kule. Watarakahum fiha, akaacha familia yake huko, kama nimeruka eh? Fakharaja rajulu minna biiyalihi, alitoka mtu katika sisi na familia yake Ila al-Hira, kwenda huko Hira. Watarakahum fiha, familia yake akaiacha katika mji huo wa Hira. Waqala lahum, akasema kuwaambia familia yake, intadhiruni huna hatta a'uda ilaykum, mnisubirie hapa mpaka nitakapowarejea. Mkae hapa hapa katika mji wa Hira mpaka mimi nitaporudi kwenu. Thumma aqsama, kisha yule bwana akaapa akasema, alla yarjia ilaihim illa idha kasaba lahum mala au yamuta, hatorudi kwenye familia yake mpaka hakikisha amepata mali, amewachumia mali au amefia huko huko, siwezi kurudi nyumbani mikono mitupu. Thumma tazawwada zada wa masha yaumahu kullahu hatta idha aqbala al-lailu wajada amamahu khibaa, akaandaa chakula cha safari, akatembea usiku wake wote mzima, akatembea ile siku yake ya mchana yote. Hata idha aqbala al-lailu, ulipofika usiku, wajada amamahu khibaa, mbele yake akakuta kuna hema. Mahema yao zamani ni ya ngozi, tengenezwa vizuri. Wa bilqurbi min alkhima, karibu na ile hema lile, muhrun muqayyadun, kuna mtoto wa farasi aliyofungwa pale. Faqala, yule bwana akasema, hadha awwalul ghanima, mali ya kwanza hii shaipata hii. Watawajjaha ilaihi, akamwelekea yule mtoto wa farasi. Wajala yahullu qaidahu, akawa anamfungua zile kamba zake zilizofungwa pale. Fama in hamma birukubihi, alipokusudia kutaka kumpanda sasa aondoke naye, hatta samia sauta yunadihi, akasikia sauti inamwita, khalli anhu, kaa mbali na wewe mtoto wa farasi, mwache. Waghnam nafsak, kama unataka kuchukua mali ichukue nafsi yako. No, anasemeshwa na mtu hamuoni huyu bwana. Fatarakahu, akamwacha yule mtoto wa farasi, wa madha, akaendelea zake. Anasema thumma masha sab'ata ayami, huyu bwana alitembea kwa muda wa siku 7, anakwenda kwenye safari yake, anatafuta mali. Yeye ameenda kutafuta mali, sio kufanya kazi, kwenda kuiba huyu bwana. Yaani yeye anakwenda kutafuta mali kwa njia ya wizi, sio kwa njia nyingine. Hata balagha makana fihi marahu lilibili, ameenda mpaka kafika sehemu ambapo ni zizi la ngamia, ngamia wanakusanyikia pale. Wa bijanibihi, pembezoni yake ile sehemu ambapo tuseme zizi la ngamia, khibaun adhim, kuna akakuta hema kubwa sana. Fihi, ndani ya lile hema, qubbatu min adabi, kuna kuba dogo la limetengenezwa la ngozi. Tushiru ila tharai wan'ama, linaonesha kwamba yule mwenye maeneo yale ni mtu ni tajiri na ana neema nyingi sana. Faqala rajulu fi nafsihi, akasema yule bwana katika nafsi yake, la budda lihadha almarahi min ibili wala budda lihadha alkhibai min ahli. Akasema lazima hii zizi litakuwa ni la kukaa ngamia na ni lazima katika hii hema litakuwa ni la watu fulani. Akatafuta sehemu akajibanza pale, akasema hapa hapa subirie. Thumma nadhara fil khiba, akatizama vizuri kwenye ile hema, anasema wakanat shamsu tadnu min almaghibi, jiwa lilikuwa linakaribia kuzama. Fawajada shaykhan fania, akamkuta mtu mzima sana na ukaribia kufa kwa umri wake. Fi wasatihi, katikati ya ile hema lile. Fajalasa khalfahu, akaenda kukaa nyuma yule mzee yule akajibanza.
Wa huwa la yash'uru bihi, yule mzee hajui kama kuna mtu nyuma yake, ena amejibanza pale. Anasema wama huwa illa qalilun hatta ghabat ash-shams, muda si mrefu jua likazama. Jua lilipozama, wa aqbala farisun lam yura qattu farisun a'zamu minhu wala ajsamu qad imtatta sahwa jawadin ali. Wa aqbala farisun, akaja mtu alipanda juu ya farasi. Anasema yule bwana anasimulia, amejificha nyuma yule mzee, yule kibaka yule. Lam yura qattu farisun a'zamu minhu, hajapatapo kumwona mtu mkubwa kama yule, wala ajsamu, wala mwenye kiwiliwili kikubwa kama yule. Qad imtatta sahwa jawadin ali, amepanda mgongo wa farasi wake kwa juu, yani anaonekana yani ni mtu mrefu sana, alikuwa mtu amepanda juu kweli kweli. Lakini wahaulahu abedani yamshiani, lakini pembezoni yake yule bwana anaokuja pale kuna watumwa wawili wanatembea pembezoni yake, ayaminihi wa shimalihi, kuliani kwake na kushotoni kwake. Wamahu nahu mi'at min al-ibil, anangamia kama 100 mfano wake. Amamaha, mbele wale ngamia, fahalun kabirun, kuna dume kubwa kabisa la ngamia. Fabaraka alfahlu, yule ngamia mkubwa kabisa mkubwa wao akapiga magoti chini. Alipofika katika ile marahul ibili, ile sehemu ya zizi ya ngamia, fabarakat haulahu nuqu, na hawa ngamia wengine wadogo wadogo wote wakapiga magoti pembezoni yake. Wa huna qala alfarisu, na hapo yule jamaa yule mkubwa kabisa, jamaa limekwenda hewani, akasema li ahadi abidaihi, kumwambia mmoja katika watumwa wake, ihlib hadhihi, kama maziwa katika ngamia huyu, akaashiria. Wa ashara ila naqati samina, akaashiria kwenye ngamia mmoja ambaye alikuwa ni mnene. Waski sheikha, nenda kamnyweshe yule mzee wetu pale. Fahalaba minha, yule kijana mmoja katika wale vijana wake akakama maziwa, hata mala alinaa, akajaza chombo. Wa wadaahu baina yadi sheikh, akapeleka mbele ya sheikh yule mtu mzima yule. Watanaha anhu, yule bwana yule kijana akaondoka. Fajaraa sheikhu minhu jur'atan au jur'atayn watarakahu, yule mzee mtu mzima hawezi kula tena sana, akanywa kidogo, fundo moja au jur'atayn au fundo mbili, watarakaha, akaacha ile maziwa. Qala rajul, yule bwana aliyo nyuma yule mzee yule kibaka yule anasema, fadababtu nahwahu mutakhafia, nikaenda kwa kunyata kunyata kwa kujificha upande ule mzee. Wa akhadhtu al-inaa, nikachukua yale maziwa, kile chombo cha maziwa, wa sharabtu kulla ma fihi, nikanywa yote. Faraja al-abdu, yule mtumwa anarudi kutizama yule mzee. Wa akhadha al-inaa, akachukua kile chombo kilichokuwa cha maziwa. Waqala, akasema, ya maulaya, ewe bosi wetu, laqad sharibahu kullahu, huyu mzee leo kafanya maajabu kabisa, kanywa maziwa yote na sio kawaida yake. Fafariha alfarisu, yule shujaa yule, tukisema farisu anakusudiwa shujaa, maana yake ni yule anaopigana akiwa juu ya farasi. Fafariha alfarisu, yule bwana shujaa akafurahi sana. Waqala, akasema, ihlib hadhihi, tena kama maziwa katika ngamia huyu. Wa ashara ila naqati ukhra, akaashiria tena ngamia mwingine. Wadaa al-inaa baina yaday sheikh, chombo kikawekwa tena mbele ya yule mtu mzima pale. Fafala al-abdu ma umira bihi, akafanya yule mtumwa yale aliyoamrishwa. Fajara minhu sheikhu jur'atan wahida wa tarakahu, mzee yule akanywa tufundo moja maziwa akayaacha. Anasema yule bwana aliyojificha nyuma yule mzee, fa akhadhtuhu, nikayachukua yale maziwa, wa sharabtu nisfahu, nikanywa nusu. Wakaritu an ati alayhi kullihi, nikaona vibaya kuyamaliza yote, hata la uthira shaku fi nafsi alfaris, ili isije ikajulikana ikaamka hisia yoyote mbaya kwa yule bwana yule. Mzee vipi anakunywa namna hii? Jamaa akawa amejificha tu pembeni, akanywa nusu, akaacha maziwa pale.
Thumma amara alfarisu abidahu thania, yule shujaa akatoa amri kwa mtumwa wake wa pili, bi an yathbaha shat, achinje mbuzi. Fadhabahaha, yule mtumwa akasimama akaenda kuchinja mbuzi. Fakama ilaiha alfarisu, yule shujaa akasimama mwenyewe. Washawa, akachoma yule mbuzi vizuri, li sheikh, kwa ajili ya sheikh, minha, baadhi ya ile nyama ile. Wa at'amahu biyadaihi, akawa anamlisha kwa mkono wake, anamlisha anamlisha, hata idha shabia, mpaka aliposhiba, jaala yaakulu, akawa anakula, huwa yule shujaa, wa abidahu, na wale watumwa wake wawili. Wama huwa illa qalilun, haikupita isipokuwa muda mchache, hata akhadha aljamiu madhaji'ahum, wote wakaenda kulala, wakaenda kwenye vitanda vyao. Wanamu nauman amiqa, wakalala usingizi mzito, usingizi ambao lahu ghatitu, ule usingizi wa kukoroma, mtu anakoroma mpaka barabarani, mtu anapita anasikia. Kuna watu wanalala hivyo. Inda dhalika, wakati huo yule mwizi, tawajjahtu ila alfahli, akaenda kwa yule ngamia mkubwa kuliko wote. Si watu wamelala sasa. Fahalaltu iqalahu, akafungua kamba zake. Iqala, ukisikia aqili kwa Kiarabu, aqili ni kamba. Unaona sisi tunaambia huyu ana akili huyu, maana yake ana kamba. Imeitwa akili kuwa ni kamba kwa sababu ndio inamfanya mtu asifanye vitu vibaya. Ndio kwa Kiarabu nani akili imeitwa kwa maana hiyo. Ukisema akili maana yake kamba. Kwa mtu asokuwa na akili maana hana kamba, hana kitu cha kumzuia, ataweza kufanya lolote tu. Ndio tunaambia wewe hauna akili wewe. Mule mbuzi yule ukimfunga kamba haendi ovyo, ukimwachia anakwenda ovyo. Sasa mtu mwenye akili maana yake ni mtu mwenye kamba inamzuia kuto kufanya vitu vya ovyo. Ndio maana yake ukisikia akili kwa Kiarabu ni kamba inakuzuia. Sasa kuna watu wana kamba lakini zimekatika. Unaona anafanya vitu kwa kweli havieleweki. Ujue kamba imefanyaje? Imekatika. Anasema fahalatu iqalahu, nikafungua kamba yake yule fahali, lile dume la ngamia. Warakibtuhu, nikampanda. Fandafaa, akanyanyuka kuondoka. Watabi'atuhu libilu, na ngamia wengine wakaanza kumfuata. Kama unavyofahamu dume likinyanyuka tu zizi zima lafanyeje? Mwizi akaondoka zake. Jamaa wamelala. Anasema wamashaitu lailati, nilitembea usiku wangu ule. Falamma asfara an-naharu wasubhu idha asfar, yani asubuhi ilipochomoza. Nadhartu fi kulli jiha, nikawa natizama kila upande. Falam ara ahada yabtauni, sikuona yoyote ananifuata. Kama unavyofahamu mwizi haendi hivi, anaenda na ndiyo. Sasa ndio alivyokuwa anakwenda hivyo. Je, nimeshtukiwa? Kuna mtu ananifuata au vipi? Anasema nilikuwa nikitizama kulli jiha, kila upande. Falam ara ahada yatba'uni, sikuona yoyote anaonifuata. Fandafa'tu fi sayr, nikawa nakaza mwendo kwenda, hata taala naharu, mpaka mchana ukadhihirika, kafika mida saa nne, saa nne hivi saa ngapi? Asema thumma iltafattu iltifata, niligegeuka hivi kugeuka. Fa idha ana bishai'in ka'annahu nasrun, kidogo naona kitu kikubwa kama ndege tai. Nasru ni wale tai wale wakubwa, au tairun kabirun, au ndege mkubwa kabisa. Fama zala yadnu minni hatta tabayantuhu, anaendelea kunisogelea mimi mpaka nilipombainisha kuona ni fulani. Faidha huwa farisun ala farasin, nikamwona ni yule shujaa yuko kwenye farasi yake. Yule jamaa alikuwa anatoa amri, kamua, mpelekee mzee maziwa, chinja. Akamuona kwamba ni yule jamaa yule mwenye zile ngamia zake. Mwizi anabambwa.
Thumma mazala yuqbilu alayya, kisha aliendelea kunifata, hata araftu annahu sahibi jaa yanshudu ibilahu, mpaka nikatambua kwamba ni yule jamaa wangu wa usiku amekuja anatafuta ngamia zake. Inda dhalika, wakati huo nilivyoona kama ni yeye, aqaltu alfahala, aqaltu, nikafunga kamba yule dume, wa akhrajtu sahma, na nikatoa mishale yangu, min kinanati, kutoka katika kimfuko changu kile cha kuwekea mishale. Kile kimfuko kile kinakuwaga mgongoni hivi, wale wawindaji, kile kimfuko cha kuwekea mishale inaitwa kinana. Wa wada'tuhu fi qausi, nilipotoa mshale wangu katika kimfuko chake nikaweka katika upinde. Waja'atu liibila khalfi, nikakaa nyuma ya yule ngamia. Yani yule ngamia alikuwa ni mkubwa sana, akakaa nyuma yake. Anasema fawaqafa alfarisu baida, yule shujaa yule farisi tunamsema sasa, mwenye ngamia zake alikaa mbali sana kule, akasimama sehemu za mbali. Waqala li, akaniambia yule kibaka, anaambiwa na yule bwana yule farisi, uhlul iqala alfahl, fungua hiyo kamba yule dume ya ngamia, mfungue mfungue sasa hivi. Fakultu, nikamjibu yule jamaa mwenye ngamia zake, kalla, sifungui. Akamwambia laqad taraktu warai niswatun jai'at, nimeacha nyuma yangu wanawake wenye njaa, bilhira, katika mji wa Hira. Wa aqsamtu, na niliapa alla arjia ilaihinna illa wa ma'i malun au amuta, niliapa kwamba sitowarejelea ila nikiwa pamoja yangu na mali au nifie huku huku. Sasa nishapata mali hapa, sikupi mzigo. Qala, yule farisi akasema innaka mayitu, basi kama ni hivyo mambo ni mawili, kupata mali au ufe, basi wewe utakufa hapa. Uhlul iqala alfahli la abalak, fungua haraka kamba za huyo dume ya ngamia. Akatumia msamiati la abalak, kwamba umkose baba yako, yani ni msamiati ya Waarabu kama vile thaqlatka ummuk au abalak, la abalak. Faqultu lan uhullahu, akasema sitomfungua. Yule kibaka akawa ni mkorofi. Faqala, yule farisi akasema waihak innaka la maghrur, una nini wewe, unajidanganya kabisa wewe. Yule bwana akasimama sehemu ya mbali kabisa. Thumma qala, yule farisi akamwambia yule kibaka, dalli zimama alfahli, teremsha kamba ya huyo dume wa ngamia. Ngamia ni mrefu kweli kweli, teremsha kamba hiyo ngamia. Wakanat fihi thalathu uqadi, ile kamba ilikuwa ina mafundo matatu, imefungwa fundo la kwanza, fungo la pili na ninginia hivi. Anasema thumma saalani, anasema nikaiteremsha ile kamba, kisha akaniambia fi ayi uqdati minha uridu an yadha liya sahma, unataka vipi? Hem, niambie, hiyo kamba unaiona ina mafundo matatu, hem niambie, unataka mshale wangu huu nilenge kwenye fundo lipi? Yaani yule bwana yule mwizi yule hapa, alafu yule jamaa akae zake labda kule kupita lami yule barabara kule kabisa, alafu ambia sasa bwana, umeshateremsha hiyo kamba, naomba uniambie katika hayo mafundo matatu nilenge wapi shabaha mkuki uweze kupita katika hilo fundo hapo. Anasema yule kibaka akamwambia yule shujaa, fa ashartu ila alwusta, nikamwashiria fundo la katikati. Yule shujaa farama sahma fa adkhalahu fiha hatta lakaannama wadahu biyadihi, yani jamaa alirenga shabaha, mkuki ule mshale ukaingia katika ile fundo kana kwamba nimeliweka mimi mwenyewe kwa mkono wangu hivi. Namna gani alikuwa ni mtu ule ana shabaha za kutosha, yani kana kwamba aliweka kwa mkono wake. Anasema thumma asaba thania wa thalitha, Kisha alilenga fundo la pili na la tatu. Inda dhalika, wakati huo, aadtu sahmi ila alkinana, yule jambazi anasema nilirudisha mikuki yangu kwenye mfuko wangu ule. Wa waqaftu mustasliman, nikasimama nimenyosha mikono nikajisalimisha na yule bwana. Bwana basi ikiwa hali ni hiyo. Fadana minni, yule shujaa akanisogelea. Wa akhadha saifi wa qausi, akachukua upanga wangu na ule upinde wangu. Waqala, akaniambia rkab khalfi, panda nyuma yangu hapa. Farakibtu khalfahu, nikapanda nyuma yake. Faqala, yule shujaa akamuuliza yule kibaka, kaifa tadhunnu anni fa'ilu bika, hivyo unajua mimi naweza kukufanyia nini? Faqultu, yule kibaka akasema aswa adhanni, wallahi nahisi utanifanyia tu mambo mabaya kabisa kwa hali ninayokuona nayo, wewe sio mtu wa kawaida. Qala, akasema walima, kwa nini? Asema qultu lima fa'altuhu bika, nikasema kwa yale niliyoyafanya kwako, nimekufanyia mambo mabaya, nimekuibia. Wama anzaltu bika min ana'in, na yale niliyokuteremshia, alikukufikishia wewe kutokana na tabu. Waqad adfaraka Allahu bi, na Mola amekufanya unikamate. Sasa sidhani kama utaniacha salama. Faqala, yule shujaa farasi, yule shujaa mpiganaji juu ya farasi akasema, awatadhunnu anni af'alu bika su'a waqad sharakta Muhalhila, hivi wewe unafikiri mimi nitakufanyia wewe kitu kibaya na wakati wewe umeshirikiana na Muhalhila? Yani Muhalhila yani abahu, wanakusudia baba yake yule usiku alikuwa anamuibia maziwa. Wewe umeshirikiana na babangu fi sharabihi wa taamihi, kwenye kinywaji na chakula chake, na kinywaji chake ulikuwa unakula, na akimaliza wewe unavuta unakunywa. Wanadamtahu tilka laila, na ulikula naye usiku ule chakula. Basi wakaondoka. Falamma sami'tu ismu Muhalhili, yule kibaka aliposikia jina la Muhalhili, qultu, nikasema azaidul khayli anta, hivi wewe ndio yule Zaidul Khayl? Akasema ndio mimi. Amekuja kumwibia jambazi mkuu, yaani jambazi mdogo ameenda kumwibia jambazi mkuu. Yule jamaa pale alishiwa nguvu. Sasa yani yule alikuwa ni kibaka wa kawaida yani. Sasa alienda kumwibia jambazi mkuu. Aliposikia Muhalhili akasema la haula, nimekwisha. Qala naam, akamwambia faqultu kun khaira asil, basi kuwa ni mbora wa kuteka, najua umeenda kunimaliza. Faqala, yule bwana akasema la ba'sa alayk, usina wasiwasi. Wa madha bihi ila mawdhi'i, anasema tukaenda naye mpaka sehemu yake ile. Waqala, akaniambia wallahi, namwapa Mola, lau kanat hadhihi al-ibilu li lasallamtuha ilayka. Zaidul Khayli anamwambia yule mwizi, lau hawa ngamia wangekuwa ni wangu ningekupa wote wewe, walakinaha li ukhti, lakini hawa ni wadada yangu, min akhwati, miongoni mwa dada zangu. Sasa ninachokwambia, kwa sababu shida yako ni mali, fa aqimu indana ayyama, ishi hapa masiku pamoja na sisi. Fa inna ala washki ghara, mimi na kuna muda na usubiria kidogo nikavamie sehemu. Kad aghnamu minha, kuna sehemu nataka niende nikavamie. Fa inni ala washki, mimi imekaribia gharati, kufanya uvamizi. Kad aghnamu minha, tutapata mali nyingi katika uvamizi ule, usina wasiwasi, kaa hapa. Wewe unakuja kumuulizia jambazi mkubwa wakati mimi hii ndio kazi yako bwana, tulia. Anasema wama hiya illa ayamun thalatha, hayakuwa isipokuwa masiku matatu. Hata aghara ala Bani Numair, Zaidul Khayl akaenda kuvamia kwenye kabila la Bani Umair. Faghanima qariba min mi'ati naqa, alichukua karibia ngamia 100. Anasema yule mkibaka, faatani iyaha kullaha, zote akalipa. Sasa ondoka nazo, nenda sasa. Sio unakuja kuchukua vitu, wewe unakuja kuniibia mimi bwana. Sasa nimekuibia hizi hapa ngamia 100, nenda nazo. Nani huyo? Zaidul Khayl, yani ana uwezo wa kuingia sehemu na mkamati. Wabatha mai rijala min indihi yahmunani hatta wasaltu alhira. Sio kumpa ngamia tu, akampa na watu wa kumlinda wawili.
Jamani, nendeni naye mpaka muhakikisha amezifikisha hizi ngamia kwao. Hii ilikuwa ni sura, anasema tilka kanat surata Zaidul Khayl fi jahiliya. Hii ndio ilikuwa sura ya kwanza ya Zaidul Khayl katika jahilia. Ni mtu wa aina gani? Ni mtu shujaa, ni mtu komando, ana uamuzi, ni mtu ambaye sio wa kawaida kwa kweli. Ama suratuhu fil Islam, ama sura yake katika Uislamu, fatajiluha kutubu sair, tumewekewa wazi tarehe yake na vitabu vya sira. Fataqulu, sira inasema lamma balaghat akhbaru nabii alayhi salatu wassalam. Hapa tunaanza wakati sasa tarehe yake ya kutaka kuingia katika Uislamu. Ilipofika habari za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, samaa Zaidul Khayl, alizisikia taarifa hizo za Mtume kuhusu utume wake na habari zake. Wa waqafa ala shay'in mimma yad'u ilayhi. Wa waqafa si bimaana ya qama, yani hapo haimaanishi kitendo cha kusimama. Wa waqafa maana wa alima, na akajua, ala shay'in, baadhi ya sehemu ya maneno ya Mtume Muhammad, mimma yad'u ilayhi, katika yale ambayo Mtume anayoyalingania. Maana alifuatilia fuatilia baadhi ya masomo fulani fulani Mtume anayoyasema. Alivyojua, aadda rahilatahu, akaandaa safari, andaa mnyama wake vizuri. Wadaa sadata alkubaraa min qaumihi, akaandaa watu wakubwa katika jamaa zake, ila ziarati Yathriba, kwenda sasa huko Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliqai nabii alayhi salatu wassalam, kwenda kukutana na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farakiba mahu wafdun kabiru min Tayyi. Tayyi ni kama kabila au kipote cha kabila yao. Farakiba mahu, akaondoka pamoja nake, wafdun, na wageni, kabirun, wakubwa wakubwa, min Tayyi, katika kabila la Tayyi. Fihim, ndani yao watu wazima au watu wakubwa wanakusudiwa, alikuwa anaitwa Zurru ibn Sadus wa Malik ibn Jubair wa Amir ibn Juain wa ghairuhum, na wengineo, wa ghairuhum, wakubwa wakubwa katika kabila lao. Wakaondoka. Falamma balaghu almadina, walipofika Madina, tawajjahu ila almasjid an-nabawi sharif, walielekea moja kwa moja msikitini, katika msikiti wa Bwana Mtume. Wa alahu rakaibahum bibabihi, wakawapigisha magoti ngamia zao katika mlango wa masjidi ya Mtume. Wasadafa inda dukhulihim yakhtubu salawatullahi wasalamuhu alayhi, walipoingia tu wakakuta Mtume anazungumza. Wasadafa, yani wakakuta mubashara. Wasadafa inda dukhulihim, wakakuta wakati wa kuingia kwao, an kana rasulu salawatullahi alayhi yakhutubu, alikuwa Mtume alikuwa anatoa khutba kuwahutubia almuslimina Waislamu, min fawqi almimbar, akiwa juu ya mimbar. Anasema faraahum kalamuhu, maneno aliyokuwa akiyasema Mtume yaliwatisha sana. Wa adhashahum, na yakawashangaza. Taalluqu almuslimina bihi, namna gani Waislamu wako makini na Mtume. Wa insatuhum lahu, na kule kunyamaza kwao kumsikiliza mtume huyo. Wataatharuhum bima yaqulu, na kuonesha ile kuathirika kwake kwao wale masahaba kwa yale anayosema Mtume. Sio sisi, mawaidha yanatolewa kila mmoja alikuwa na la kwake. Wenzetu walikuwa Mtume anapozungumza, yani kana kwamba juu ya vichwa vyao kuna ndege, wakitikisika ataruka yule ndege. Sasa wanakaa wametulia kabisa, kimya. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu anasema la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Zinapotolewa durus za kumzungumza Mola na Mtume, watu watakiwa kwa makini. Ndio walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa jamaa walipofika pale wakaanza kushangaa namna gani utulivu walivonao wale masahaba. Walamma absarahum rasulu alayhi salatu wasalam, Mtume alipowaona, qala yukhatibu almuslimin, akasema akiwahutubia Waislamu, inni khairu lakum min al-Uzza wa min kulli ma ta'budun, mimi kwenu ni bora kuliko yule Mungu wenu Uzza na kila mnayoyaabudu. Mtume aligeuza hutuba pale pale baada ya kuwaona watu fulani wameingia, ili awafikishie ujumbe, akawa kana kwamba anawaambia hawa sawa, kumbe anawalenga wale ambao walioingia, ili na wao ujumbe ufanyeje, wafike, kwa sababu wale wanamwabudu Uzza na bado wako kwenye shirki. Inni khairu lakum min aljabal alaswad, mimi ni bora kwenu kuliko mlima mweusi. Yani kuna watu walikuwa wanaabudu mawe fulani huko. Alladhi ta'budunahu min dunillah, ambaye mnamwabudu ni sanamu hiyo lilichongwa jiwe, jabal alaswad. Ta'budunahu min dunillah, waabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Min aljabal aswad. Laqad waqa kalamu rasuli salawatullahi alayhi fi nafsi Zaid al-Khayl, yale maneno yalikita katika nafsi ya Zaid al-Khayl wa man ma'ahu, na waliokuwa pamoja naye, maneno yakawaingia kweli kweli. Mawqi'aini mukhtalifaini, yaliingia mahala pawili tofauti. Fabadun, baadhi yao istajaba lilhaqi wa aqbala alayhi, baadhi yao walipokea ile haki na wakaiendea. Wa baadhi tawalla anhu wastakbara alayhi, baadhi yao waliipa mgongo na wakajikweza katika haki ile, wakaipa mgongo. Yani fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir. Kawaida wewe utaona, subhanallah, mambo ni ajabu kabisa. Katika jambo la kheri lolote, wapo watakaobaki na wapo watakao kimbia. Yani Mungu ameshasema, utaona kundi la watu wenye kuhusika na masuala ya kheri kutafuta pepo wako wapi? Kundi la ambao hawana habari, yani wenyewe ni ndio wanajulikana. Subhanallah, Mola atupe hima kwenye mambo ya kheri. Ama Zurru ibn Salus, ama ule Zurru ibn Salus, fama kada yara Rasulallahi salawatullahi alayhi fi mawqifihi ra'i'i tahuffuhu alqulubu almu'mina wa tahutu aluyun alhaniya hatta dabba alhasadu fi qalbihi wa mala'a alkhawfu fuadahu thumma qala liman ma'ahu. Ama huyu Zurru ibn Salus anasema fama kada yara, alipoendelea kuona kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi mawqifihi, katika mazingira yake yale rai mazuri, tahufuhu alqulubu almu'mina, nyoyo za waumini zinamzunguka Mtume, watahutuhu aluyun alhania, na zina macho yanamzunguka ili kuonesha huruma ya kumpenda na mapenzi ya kumpenda Mtume. Hatta dabba alhasadu fi qalbihi, aliingiliwa na kutambaliwa na hasadi kwenye moyo wake. Wa mala alkhawf, na akajaa hofu fuadahu, kwenye moyo wake. Thumma qala liman ma'ahu, kisha akasema kuwaambia walio pamoja naye, inni la ara rajulan la yamlikanna riqaba al-arab, wallahi mimi ninaona huyu mtu huyu, namna watu wanavyomsikiliza namna hii na maneno yake yanavyopita kwenye nyoyo za watu, atakuja kumiliki mashingo ya Waarabu. Yani anakusudia watu wote watakuwa, Waarabu wote watakuwa chini yake. Wallahi namuapa Mungu, La aj'alannahu yamliku raqabati, siwezi kumjalia mimi amiliki shingo yangu, yani niwe chini yake abada, kabisa kabisa kabisa. Thumma tawajjaha ila albiladi sham, akaelekea zake Syria. Wa halaka ra'sahu, akanyoa kichwa chake. Watanasara, akaingia kwenye Ukristo, akasema siwezi kukaa na Muhammad, akakimbia zake mbio. Wa amma Zaidu wal akharuna, ama huyu Zaidu na wengine, faqad kana lahum sha'nun akhar, wenyewe walikuwa na jambo jingine kabisa. Fama intaha rasulu salawatullahi alayhi min khutbatihi, alipomaliza tu mtume hutuba yake, hatta waqafa Zaidul Khayl, alisimama Zaidul Khayl baina jumu'i almuslimin, mbele ya ule mkusanyiko wa Uislamu. Wa kana min ajmali rijali jamala, alikuwa ni katika watu wazuri katika wanamume. Wa atamihim khilqa wa atwalihim qama, kama vile tumesema alikuwa ni mrefu kwa umbo mkubwa, yani jamaa alikuwa anatisha kabisa. Hatta innahu kana yarkabu alfarasa fatahittu rijlahu ala al-ardi. Tizama, alikuwa akipanda farasi miguu inaburuza chini. Yaani wewe tizama, pimia hapo, si mtu akikaa juu ya farasi miguu inakuwa juu juu. Sasa huyu jamaa akipanda juu ya farasi miguu inakuwa chini, ile apande ile ngamia mkubwa kabisa. Alikuwa ni mtu mwenye umbo kubwa na refu. Hata innahu kana yarkabu alfarasa fatakhitu rijlahu ala al-ard, yeye alikuwa akipanda farasi miguu yake inaburuza chini, kama lau kana rakiba himara, kama mtu alikuwa amepanda punda tu kwa urefu wake. Anasema waqafa biqamatihi almamshuqa, akasimama kwa kimo chake pale kilichojazia jazia. Almamshuqa ni watu waliofanya mazoezi ya vyuma wale darajani. Wa atlaqa sautahu aljahira, akatoa sauti yake ilikuwa ni kubwa ya kunguruma. Waqala, akasema ya Muhammad, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Jambazi amesilimu sasa, kaingia katika Uislamu. Ujambazi wote kufanyaje? Umekucha. Alislam yajubu ma lahu, Uislamu unafuta yote. Tizameni jamani, usimkatie tamaa yule mtoto wako kibaka. Muombe dua. Watoto wetu si tunajua kama tuna watoto hatuwaelewelewi, usiwakatie tamaa, zidisha dua, mkokote kokote kwenye kheri na nini. Ana siku moja akabadilika na akawa msaada mkubwa mpaka ukashangaa. Tu pamoja. Huyu hapa jamaa anatoa nini sasa? Shahada. Fakabala alayhi rasulul karim, akamwendea mtume, wakala lahu, akamwambia man anta, ni nani wewe? Qala, akasema ana Zaidul Khayli bin Muhalhili, mtoto wa Muhalhili ni Zaidul Khayli. Faqala lahu rasulu salawatullahi alayhi, mtume akamwambia sasa, bal anta Zaidul Khairi la Zaidul Khayli. Kuanzia leo sasa wewe utaitwa Zaidul Khairi, sio Zaidul Khayli. Mtume akabadilisha majina, na mtume alikuwa na kawaida ya kubadilisha majina. Mtume wakati katika vita vya Badri walipokuwa wanakwenda, wakafika sehemu panaitwa Bani Harithi wa Bani Nadi, akauliza hii hapo sehemu gani? Walikuwa wanataka kupumzika. Wakamwambia hapa ni kati ya kijiji kinaitwa kabila la Bani Harith, watu kuunguza, wa Bani Nadi, na huko wanaitwa kabila la watoto wa moto. Wakasema tuondoke. Yaani hata majina wakati mwingine yanadhuru sana kabisa. Wakati mwingine yanakuwa yanaleta shida, na sio wakati mwingine yanaletaga shida hasa majina. Mtume alikuwa anabadilisha badilisha sana. Kuna mtu mmoja aliwahi kumfuata, aliwahi kuja kwa Saidina Umar, akamwambia Mtume, Saidina Umar akamuuliza man anta, nani? Akamwambia ana Harith ibn Nar, mimi ni moto, Harith mtoto wa kunguza, mtoto wa moto. Sema huenda nyumbani kwako kweli moto unaungua, na kweli kurudi moto kwa unawaka kwenye nyumba. Kwa ufupi, haya majina kwa kweli tunawapa watoto wetu majina hata mengine yaelewe iliweke, eti njaa kali, eti walaba alizaliwa kuna kipindi kilikuwa mle ndani hali ni mbaya, Mtoto anazaliwa, mtoto kazaliwa wakati mgumu, njaa kali. Mtoto anaitwa jina njaa kali. Yaani vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo wakati mwingine lazima kubadilisha majina, kwa sababu haya majina yanaendana tafaul, yanaendana na kama vile tabiri nzuri. Mwenyezi Mungu atujalie majina haya yatunufaishe kwa kweli. Mtume wakati mwingine alikuwa anabadilisha majina hivyo. Ikiwa jina lina tafsiri nzuri analiacha. Tafsiri nzuri analiacha. Basi anasema alhamdulillahi alladhi jaa bika min sahlika wa jabalik, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuleta kutoka katika mabonde na majabali. Warakaka qalbaka lilislam, na ameulainisha moyo wako katika kuupenda Uislamu. Faurifa baada dhalika bi Zaidi alkhair, akajulikana wakati huo kwamba ni Zaidi alkhair. Thumma madha bihi rasulu alayhi salatu wassalam ila manzilihi, Mtume akaenda naye huyu bwana Zaidul Khairi katika nyumba yake. Wamahu Umar ibn Khattab, alikuwa pamoja naye Umar ibn Khattab, walafifu min sahaba, na kikundi kichache cha masahaba. Falamma balaghu albaita, walipofika nyumbani, taraha rasulu salawatullahi alayhi lizaidi muttakaa, Mtume akampa yule Zaid kijimto cha kuegemea hivi. Faadhuma alayhi, akakataa ayattakia fi hadarati rasulillah, aegemee mahala ambapo yupo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waradda muttakaa, akarejesha ule mto. Wamazala yuiduhu rasulu sallallahu alaihi wasallam lahu, Mtume aliendelea kumrejeshea ule mto, wa huwa yarudduhu, na yeye anakataa, thalatha, mpaka mara tatu. Hapa tunafundishwa pia, unakuta eti unaona Mtume amefika nyumbani kwake. Zamani hatuna hivi, hawana hivi viti kama vya kwetu, masofa manini. Mtume wana tumito tule twa kuegemea, sawa na hata nyumba nyingi za Waarabu hivyo nakuta tubusati kama hivyo, afu kuna mito pembeni. Sasa kuna mto huu mmoja kwenye nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampatia hivi, chukua, alikataa. Ina maana ule mtu akishampa Mtume ataegemea nini? Hatoegemea, sivyo? Yule bwana akakataa akasema hapana. Hapo tuna mafunzo mengi. Leo unaweza kutembea kwenye daladala, mtu mzima kasimama na kijana yuko kwenye siti, na yule kijana haoni, wala shtuki, kawaida tu yani. Unaona umma tulivyo, eh? Sasa au kuna watu wazima wamekaa chini, vijana wamekaa zao kwenye viti, na hana udhuru wowote, labda mgonjwa miguu au kina shida ya kiuno nini. Yaani tuna mambo kwa kweli tofauti tofauti sana, sijui tunaishi vipi. Lakini Zaidul Khair alikataa kuchukua ule mtu, akasema sitaki, alikataa. Walamma istaqarra bihim almajlisu, walipotulizana katika kile kikao, faqala Rasulullah li Zaidil Khair, Mtume akasema kumwambia Zaidul Khair, ya Zaidu, ewe Zaid, ma usifa li rajulun qat thumma ra'aytuhu illa kana duna ma usifa bihi illa anta. Mimi bwana huwa nasifiwa sifa za watu mbalimbali. Ninaposifiwa mimi sifa za watu mbalimbali, za mtu fulani yuko kadha kadha kadha, thumma raaituhu, kisha nikija nikamuona yule mtu nilikuwa nasifiwa, illa kana duna ma usifa bihi, anakuwa yuko chini, sifa ziko juu, yeye haendani na zile sifa. Unajua kuna wakati mwingine hivyo, na hasa dunia sasa tunapenda kusifiana, lakini huyo mtu ukija kumuona anaosifiwa haendani na zile sifa. Haya ni matatizo kwa kweli. Watu wa nahwu wanasemaje? Na'tu yatba'u al-man'ut, sifa itakuwa iende kwa ziendane sawa na yule mwenye kusifiwa. Sasa unakuta mtu anasifiwa sifa sifa sifa. Sasa ukianza kuanza kufuatilia sifa moja baada ya nyingine katika zile zinazosifiwa, unamkuta anachelea kabisa, anapungua kabisa, wala hata hana. Mtume yalimkuta haya, akasema wallahi, mimi huwa naletewa sifa za watu hapa, Lakini ikija kuwaona wale watu wanaosifiwa, sifa haziendani kabisa, illa anta, isipokuwa wewe. Wewe umekuwa zile sifa zote nilizokuwa nasifiwa nimeziona. Thumma qala lahu, kisha Mtume akamwambia, kaifa asbahta ya Zaid, unajionaje hivi sasa umeingia katika Uislamu? Qala Zaidu, Zaidu anasema asbahtu uhibbu alkhaira wa ahlahu, ninajikuta mimi ninapenda kufanya kheri na nawapenda watu wenye kufanya kheri. Ninajikuta mimi kwa nafsi yangu hivi sasa najiona napenda kufanya kheri na kuwapenda watu wanaofanya kheri. Kinyume chetu, hupendi kufanya kheri na unawachukia watu wanaojitoa kwenye mambo ya kheri. Si ndio tuko hivyo sisi? Sivyo ndivyo? Ndio tuko hivyo. Zaid Khairi anasema wa man ya'malu bihi, na yule mwenye kuitenda hiyo kheri mimi nampenda sana. Fa in amiltu bihi, na ninapoitenda kheri, aiqantu bithawabihi, na yakini kabisa nitalipwa malipo yake. Wa in fatani minhu shay'un, na inaponipita sehemu kidogo ya kheri, hanantu ilayhi, na kuwa naitamani mno, kwa nini imenipita? Sasa wewe hata ukipitwa na swala wala usikitiki, unaona za kawaida tu. Yaani kuna watu hawasikitiki hata kidogo, hawajui kwamba ni fardh swala na mambo mengine mengi ya kheri yanatupita wala hatushtuki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala alayhi salatu wassalam, hadhihi alamatu llahi fi man yurid, hii ndio alama za watu wa Mungu kwa wanaowataka. Mtu wa kheri, mtu wa Mungu huwa yuko hivi, hizi ndio alama zao. Faqala Zaid, Zaid akasema alhamdulillahi alladhi ja'alani ala ma yuridu Allah wa rasulahu, namshukuru Mungu amenijalia na mimi kuwa katika wale ambao wanawataka Mungu na mtume. Kumbe ukiwa ni mtu wa namna hii, ndio katika alama za watu Mungu anafanyaje? Anawataka. Jibashirie wewe, wewe uko wapi? Upo katika wale Mungu anawataka au hawataki? Thumma altafata ila nabii sallallahu alaihi wasallam qala lahu, sikilizeni hapa, anasema Zaidul Khair akageuka kwa Mtume, waqala lahu, akamwambia atini ya Rasulullah 300 farisi, Mtume naomba unipe watu 300 tu walioko juu ya farasi, watu 300. Wa ana kafilu lak, mimi nachukua dhamana kwako, bi an ughira bihim ala biladi Rum, naenda mimi nao watu 300 tu, tunaenda sisi kuwavamia watu wa Rum. So tuletea matatizo sisi, tunaenda kumalizana nao. Mimi sitaki watu 1000 watu wangapi, mimi ndo kamanda, nataka unipe tu watu 300 tu, wananitosha, kila kitu hapo kinakaa sawa. Namuona kamanda huyo anasema wa anala minhum, nitashambulia au jamaa watapata habari yao. Fa akbara Rasulul Karim sallallahu alaihi wasallam himmatahu hadhi, Mtume aliona jambo kubwa sana kutokana na hima yake hii. Waqala lahu, ndio akasema Mtume kumwambia lillahi daruka ya Zaidu, ayu rajuli anta, Mola akupe neema nyingi sana. Mtu gani wewe? Yani mtu shujaa, ni mtu makini, ni mtu madhubuti. Zaidul Khair. Thumma aslama ma Zaid, kisha wakaondoka pamoja na Zaid jamio, kundi man sahibahu min qaumi, katika ambao waliwapatana naye katika watu wake. Walamma hamma Zaidu birrujui, pindi alipokusudia Zaid kurejea, huwa wa man maahu ila diyarihim, yeye na walio pamoja naye katika miji yao, fi Najd, katika mji wa Najd. Waddaahu nabiyu salawatullahi alayhi waqala, alienda kumuaga Mtume na akamwambia, asema ayu rajulin hadha, mtu wa aina gani? Mtu shujaa, yani sifa za taajub. Kam sayakunu lahu min sha'ni lahu, kam sayakunu lahu, yatakuwa mengi kwake yeye, min sha'ani, kutokana na jambo la usalima min wabai Madina, kama atasalimishwa na balaa la Madina. Kam sayakunu lahu, hiyo kam tuijalie kama ni kam khabaria au tuijalie ni kam istifhamia kwa ilivyokaa. Mashekhe kam sayakunu lahu min sha'nihi, kwa kweli atakuwa mengi kwake yeye kutokana na majambo, tuijalie kama ni kam khabaria. Lau salima min wabai Madina kama atasalimishwa na mabalaa ya mji wa Madina. Madina pale kulikuwa kuna maradhi ya mlipuko ya homa kali na watu walikuwa wanakufa sana. Mtume alikuwa ameshapewa bishara kwamba huyu atakufa kwa maradhi ya homa. Sema lau huyu mtu, huyu bwana ameenda kumwaga Mtume, anamwambia kwa kweli mambo mengi ya ajabu yangepatikana kupitia huyu bwana huyu Zaidul Khairi, kama Mola angelimsalimisha kutokana na maradhi ya hapa Madina, homa. Wakanat almadinatu almunawwara andhaka, wakati huo ilikuwa mji wa Madina maubuatan bilhumma, inapatwa na mabalaa sana ya homa, mpaka Mtume Muhammad aliombea dua yale maradhi yaondoke ya homa, watu walikuwa wanakufa sana. Fama in barahaha Zaidul Khair hatta asabathu, asema alipoondoka tu Zaid akaanza kupatwa na homa, homa ikampata. Faqala liman ma'ahu, akasema Zaidul Khairi kuwaambia walio pamoja naye, janibuni bilada Qais, niepusheni na mji wa Qais, msinipitishe huko. Faqad kanat bainana hamasatu min hamaqati aljahiliya, tulikuwa sisi baina yetu sisi na wao tuna zile hamasa za kipumbafu zama za jahilia. Wala wallahi la uqatilu muslima hatta alqa Allah azza wa jalla, na mimi sitaki ni pambane na muislamu yoyote mpaka nitapofariki kwenda kukutana na Mola wangu. Tabaa Zaidul Khairi sairahu, aliendelea Zaidul Khairi mwendo wake kuondoka nahwa diyari ahlihi fi Najd, mwelekeo wa majumba ya watu wake Najd. Ala raghmi min anna wata'ata alhumma, licha ya kwamba ana kikanyago kizito amekanyagwa cha homa. Kanat tashtaddu alayhi sa'ata ba'da ukhra, ilikuwa ile homa inamzidia kila saa inapofika, kila muda homa inazidi. Faqad kana yatamanna an yalqa qaumahu, alikuwa anatamani mno aende akutane na watu wake. Wa an yaktuba Allahu lahu alislam ala yadayhi, Mola amwandikie Uislamu kusilimu kwao kupitia mkono wa Zaidul Khair. Watafika yusabiqu almaniya, lakini kikawa kifo kinamtangulia. Walmaniyatu watafika, akawa yusabiqu almaniya, anafanyiza haraka kukitangulia kifo. Walmaniyatu tusadiquhu, na kifo kinamtangulia. Lakinaha ma labithat an sabaqatuhu, lakini haikuchukua muda kifo kikawa kimemtangulia. Falafadha anfasahu alakhira, akapumua kwa maana akatoa pumzi zake za mwisho. Fi baadhi tariqihi, wakiwa bado wako katika sehemu za njiani. Walam yakun baina islamihi, haikuwa baina kusilimu kwake wa mautihi, na kufa kwake, muttasau, kwamba kuna muda li an yaka fi dhambi, ya kuingia kwenye dhambi. Yani amesilimu na anarudi nyumbani, kabla hajafika amekufa. Yule alikuwa anapora mali za watu. Tumeelewana jamani? Hajafanya jambo lo, kafa katika Uislamu na hajafanya dhambi hata moja. Mungu kafa. Kwa nini unaanza kuwashutumu watu bado wako hai? Shekhe, waombee dua, waombee dua, usimkatie mtu tamaa, bado yuko hai. Wangapi walikuwa wabaya wamebadilika? Ni wangapi? Wengi walikuwa wabaya sana humu humu dunia, sio kwa masahaba, humu humu duniani katika zama zetu kuna watu walikuwa wabaya, washenzi kweli kweli, lakini Mola amewabadilisha ajabu kabisa. Na sio vizuri mtu akishabadilika aweze kumpa stori za Qur'an imekataa. Wewe jamaa zamani ulikuwa ni hatari sana wewe. Yameisha pita yale, huyu ni mwingine. Kwa hiyo tumemsoma Zaidul Khairi, haya ndio alikuwa maisha yake huko, Amepata kheri, kaingia kwenye Uislamu, anamuomba Mtume sasa akajiandae, arudi nyumbani, aende katika Rum. Tayari njiani homa imemkuta, amefariki, hana dhambi hata moja, kaenda zake peponi. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema, na usijikatie tamaa kwa madhambi ulionayo. Sikia Mola anavyosema, qul ya ibadi alladhina asrafu, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Mtume waambie, qul ya ibadi alladhina asrafu, waambie waja waliopindukia mipaka. Israfu ni madhambi yaliyopita tena mipaka, sio ya kawaida. Wamejikatia tamaa, wameshafanya madhambi mpaka hapa mimi sisamehe. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehema za Mungu. Rehema za Mungu ni kubwa. Mtume anasema inna rahmati, katika hadithi yake Qudus, inna rahmati sabaqat ghadabi, rehema zangu zimeitangulia nini? Hasira yangu. Rehema ya Mungu ni kubwa mno kuliko hasira zake. Ndio anasema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehema zake. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mola yeye anasamehe dhambi zote. Tizama katika surati Ghafir alipoelezea yale maneno Ghafiri dhambi, yeye ndio mwenye kusamehe nini? Waqabili taubi, mwenye kukubali toba za wapi? Za waja. Sawa. Akasema shadidul iqabi, ni mkali wa kuadhibu. Umeiona hii? Shadidul iqabi, mkali wa, alafu dhi tauli, lakini mwenye huruma. Utaona ghafiri dhambi moja, qabili tauba mbili, shadidul iqabi ukali umetajwa mara moja, dhi tauli imeingia katikati, ihsan, kuonesha Mwenyezi Mungu ni mkali lakini ana huruma sana. Yani wewe anaweza kukusamehe akhiri, yani akhiri lahdha, muda wa mwisho kabisa Mola akakusamehe. Someni katika kisa cha Firaun. Kisa cha nani? Cha Firaun. Rudi kwa tafsiri hata Ibn Kathiri na tafsiri zingine. Firaun alitoa shahada, kutoa shahada. Amantu an la ilaha illa ladhi amanat bihi banu Israil. Yani ile shahada ile ukisoma pale kuna hadithi nasema kidogo rehema za Mungu zimpate kwa kusema tu ile yale maneno. Kumbe Jibril tayari alikuwa tayari ameshazamisha nini? Kapisha piga ubao wake amezama chini. Ina maana angekuwa bado yuko angediriki ile rehema za nani? Hii yote unataka kuonesha tu namna gani Mola ni karimun rahimun kwa waja wake. Nabii ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Mola anasema Mtume, waambie waja wangu mimi ni msamehevu sana mwenye huruma. Wa anna al-adhabi huwa al-adhabu al-alim, na adhabu zangu zinaumiza sana. Kwa nini jamaa tusikimbilie rehema za Mungu? Huu mwezi tuko nao ndio fursa hii, na hatujui, anajua Mola, tunamuomba atupe nyingine na nyingine nyingine tena na tena katika Ramadhani, lakini wengi tulikuwa nao mwaka jana hatuko nao, sivyo ndivyo? Sasa kwa nini usifanye kwamba ndio Ramadhani yako ya mwisho, ukatubia, ukahudhuria katika jalsa, ukasema, ukaweka nia zako, ukamwomba Mola wako? Na wallahi ukiweka nia zako na ukamwambia Mola, Mungu anakukubalia. Kwa tunaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe na atusamehe madhambi yetu, na ametusamehe yote, mizigo mikubwa yote tulionayo ya madhambi makubwa na madogo. Na inshallah huyu sahaba wetu ameishia hapa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.